Baadhi ya viongozi kwenye upinzani kwa kuwapotosha Wakenya kupitia madai kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2026 unalenga kuwaongezea Wakenya ushuru zaidi. Waziri Mbadi aliwataka viongozi hawa kuacha kuchochea hisia kwa manufaa ya kisiasa, akiwahakikishia umma kwamba hatua zilizopendekezwa zinalenga kuboresha maisha ya Wakenya wa kawaida. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Mswada wa fedha wa mwaka 2026 umezidi kuibua hisia mseto. Waziri wa Fedha John Mbadi akijitokeza kufafanua baadhi ya mapendekezo haya tata, ikiwemo madai kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2026 unalenga kuanzisha kodi ya kila mwaka kwa ardhi ya umiliki huru.
I wish he could point out in the bill that is before the National Assembly the clauses that are there. Any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation.
Madai haya yakitajwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka jana Jumapili, akiibua wasiwasi kwa Wakenya waliorithi ardhi kutoka kwa mababu zao pamoja na jamii zinazomiliki ardhi ya asili.
It is irresponsible of a leader of such stature to propagate propaganda, because I know he knows that is lying. Why would he lie to the people of Kenya that Finance Bill 2026 contains such a provision and it is not there? That is irresponsible.
Mbadi sasa amewataka wakosoaji wa mswada huu kubainisha vifungu ambavyo ni vya kuwaumiza Wakenya, akitaja kuwa baadhi ya madai yaliyoko hayapo kwenye mswada huu.
Because someone says punitive tax bill, and then when you go into the details, they don't highlight those punitive or so-called punitive tax measures. Then I ask myself, is it politicizing the Finance Bill of 2026, which I don't want to allow to happen?
Aidha, Waziri Mbadi amewatahadharisha Wakenya dhidi ya taarifa potofu kuhusu mapendekezo katika mswada huu, hasa zile zinazosambaa mitandaoni, ikiwemo madai ya kuongezwa kwa ushuru kwa simu za rununu na kuwekwa kwa kodi kwenye rasilimali pepe za kidijitali, yani virtual assets.
Just recognizing that there is a new kid in the block, a new sector coming in, virtual assets. They should be brought into the reporting system and reporting framework so that they also pay their fair share of taxes like other traditional financial and commercial activities.
Huku ushirikishwaji wa umma kuhusu mswada huu ukikamilika leo jioni Jumatatu, Mbadi amezidi kuwahakikishia Wakenya kuwa mapendekezo yaliyoko kwenye mswada huu yanalenga kuboresha maisha ya Wakenya. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.